Pale hela haina thamani mwanangu, pale hata chakula hakina thamani, pale kitu pekee kina thamani ni uhuru. Ndio maana sasa ni hadi nilielewa kwa nini Mandela alikuwa yuko willing kukaa miaka 27 gerezani.
Unadhani viongozi wanawaangusha wananchi au wananchi ndo wanaokosea kuendelea kuchagua viongozi ambao sio sahihi?
Ila tena hii mentality tuizungumze sana kuhusu rushwa. Yani kwa nini mimi nikupe fedha wewe kufanya kazi yako? Wewe unapokea mshahara na mimi sijafanya kosa lolote, unataka nikupe fedha. Kwa nini?
Nini?
Mentality ya kimaskini ya omba omba.
Kuna zile comments watu wanasema unalipwa na serikali ya Ethiopia, unalipwa na serikali ya Rwanda kwa kile unachokifanya. Unadhani kuna comment?
Hata mwenyewe ulindoubt. Kuna wakati ulindoubt nakumbuka ukasema ah, jamaa, kama kuna fedha unapokea bwana nipe, lakini hamna.
Umeenda Zambia, umefanya kazi na Zambia Airways.
Tena sio na serikali, nimealikwa na His Excellency, Paul Kagame.
Na President yeah, His Excellency Paul Kagame amekualika, umeenda pale.
Kama nina uwezo, babangu wa kiroho anasema kama ukiwa una uwezo wa kukielezea kitu, kupanga vizuri, yani kama wewe unaelezea maisha yako kwa namna hiyo, yani sasa neema inafanya nini tena?
Hakuna wakati ambao ulikuwa uko very productive, very productive kama wakati ambao upo gerezani.
Isolation huwa inaweza ikamsababisha mtu agundue vitu ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Umenifungia ndani, I'm not going to waste this time. I will make this time count. Watu waliokuwa wanakuja kuniona wengine walikuwa wanalia, ila wakiniona mimi natabasamu.
And by the way, ulinifanya mpaka na mimi nikadondosha machozi.
Mwanaume mzima unalia ovyo.
Kwa haupo. Sauti yako inanijia. Kiraga. Kiraga. Moja ya matarajio makubwa sana ya Watanzania wakati unatoka nje, wakati unatoka gerezani, walikuwa wanaamini ya kwamba Mika direct anaenda kujiunga na chama cha siasa fulani. Lakini ikawa tofauti.
Yani kwa sababu una kajina, una sijui milioni 1 followers, sijui milioni 2, milioni 3, unadhani kwamba wewe ni kiongozi.
Kama utakuwa haupo, unatamani kizazi kijacho kikukumbuke kwa yapi?
Sawa.
Hello everyone, this is Talk with Paul podcast and my name is Paul Justin, and guess what? Kwa mara ya kwanza kabisa Talk with Paul podcast tumepata sponsor ambaye ni Genuine Supplier Tanzania. Huyu anajihusisha na uuzaji wa simu za iPhone na Samsung na pia anauza vitu vya nyumbani na ofisini. Kwa kama una shida bidhaa ya aina yoyote ile, either ya nyumbani au ofisini, Genuine Supplier Tanzania anajihusisha na uuzaji wa bidhaa hizo. So unaweza ukamtafuta kupitia Instagram na pia unaweza ukamDM, I mean unaweza ukamtext kupitia WhatsApp, na ofisi zake zinapatikana maeneo ya Sky City mkabala na Mlimani City. So stay there. Mika Chavalla, karibu sana kwenye Talk with Paul.
Nashukuru sana.
Karibu sana.
Thank you for having me.
This is your show. Karibu sana.
Man, asante sana, nashukuru. Hongera, hongera, unafanya kazi nzuri.
Shukrani sana.
You inspire me. Nakufurahia sana, hongera sana. Kutoka moyoni kabisa. Unacheka sasa.
Ukisema unanifurahisha sana.
Ndio.
You inspires me.
Yeah, hongera sana. Kazi nzuri.
Oh yeah, yeah. Always, always. Unani inspire mimi pia. Tena sana.
Atukuzwe Mungu.
Okay, Mika Chavalla tukisema ni mwanasiasa, tunaweza kuwa tumekosea.
Yeah, umekosea sana.
Kwa nini?
Mimi sio mwanasiasa. Najua siasa ni vitu ambavyo, yani siasa ni our everyday life, I know. Lakini kwa muktadha wa Afrika sasa hivi ukisema Mika Chavalla ni mwanasiasa, utakuwa umekosea kwa sababu sijafanya, yani sijasema officially kwamba sasa naingia kwenye siasa. Ya, mimi na passion ya Afrika, nazungumza kuhusu Afrika, sometimes nazungumza kuhusu siasa na vile jinsi ambavyo inaleta impact negative Afrika. Lakini pia nazungumza kuhusu wanasiasa, lakini mimi mwenyewe sijawahi kujitangaza kama ni mwanasiasa. Kwa hiyo Mika si mwanasiasa.
Oh yeah.
Ila wakati mwingine anaweza akazungumzia kuhusu siasa, lakini si mwanasiasa. Mika ni mzalendo, ni Mwafrika, ni Mtanzania.
Oh yeah.
Yes.
Watu wengi sana wanakufahamu kwa namna nyingi sana. Lakini mimi binafsi ukimtaja Mika, automatic inakuja neno Predator.
Okay, yeah.
Predator Kwa watu wasiojua ni kitu gani?
Predetide. Predetide ni Mika Chavalla. Yani ukitaka kujua Mika ni nani, ni Predetide. Na Predetide ni initials za kwanza za maneno kama manne hivi. Pray or pre, it's preparations. I believe in preparations. Kwamba Waswahili wanasema practice make perfect. Sasa mimi naamini katika kila kitu unachokifanya lazima ufanye maandalizi. Maandalizi ya plan A, plan B, plan C, plan D na kuendelea. Kwamba ukijiandaa ni ngumu sana kufail. Hata kama ukishindwa inakuwa sio kama mtu ambaye hajajiandaa, ila inakuwa ni process, umejifunza kitu fulani. Kwa hiyo I believe in preparation. Na nadhani watu wengi wanafanikiwa kwa sababu wanajiandaa. Mafanikio ni maandalizi. You never know lini yatatokea, lakini ukijiandaa unakuwa upo tayari kwa wakati wowote. Kwa hiyo mimi ukiniuliza leo Mika baada ya miaka 2, baada ya miaka 5, baada ya miaka 10, baada ya miaka 50, nitakwambia kwa sababu nimekwisha kujiandaa kulingana na hiyo kitu. Kwa hiyo hata mafanikio yakija yanamkuta mtu ambaye tayari ameshajiandaa na ana uwezo wa kuyahandle kwa sababu ameshajiandaa beforehand. DE ni details.
Details.
Yeah, naamini unakuwa professional unapofocus kwenye small details.
By the way, kabla huja jump, natamani to break down kila utakachokuwa unakitaja kwa sababu tumesema Mika Chavalla ni Predetide.
Ndio. Sawa. Sawa.
Kwamba mimi mtu akiniuliza Mika Chavalla ni nani, ni Predetide.
Yes.
Na kiuhalisia hilo neno ni kiukweli kwa mimi ninavyofahamu linakuakisi jinsi ulivyo, the way jinsi, kwa namna ambavyo wewe jinsi ulivyo.
Sawa.
Umetaja neno preparation. Kwa hivi vitu vyote ambavyo unavifanya, ukitrace back, juzi kati hapa nilikuwa naangalia video moja, nikaja nikagundua vitu vyote ambavyo unavifanya sasa hivi ulivizungumza miaka zaidi ya 10 iliyopita. Kwa hiyo ni preparation ambayo ilikuwepo kwa tangu miaka na miaka na miaka. So that's it.
Yeah, ni kweli, ni kweli. Na sometimes mtu anaweza kadhania labda nilikuwa najua kwamba vitakuwa hivi miaka 10 baadaye. Hamna, lakini katika kufanya udogo ule na kufanya ukubwa huu sasa hivi ni katika hali ya kujitafuta.
Kweli.
Lakini ni maandalizi hayo. Kwa hiyo hata sasa hivi miaka 10 baada ya sasa watu watakuwa wanaangalia hizi video na kusema huyu jamaa alikuwa anaongea kuhusu sasa yuko hapa anafanya hivi. Kwa hiyo ni maandalizi kwa sababu you become who you prepared. Najua yani wewe unakuwa yule ambaye umejiandaa.
Oh, yeah.
Kama hujajiandaa hivi hauwezi kuwa. Kwa hiyo kama unataka kuwa umefanikiwa, kama unataka kuwa intellect, kama unataka kuwa namna yote ile unataka kuwa, lazima ujiandae. Mwimbaji bora lazima ajiandae, mchezaji bora lazima ajiandae, mpishi bora lazima ajiandae. Hata bodaboda bora lazima ajiandae, kiongozi bora lazima ajiandae. Kwa hiyo ni maandalizi.
Oh, yeah.
Umeona? Yeah. The second one, details.
Yes, details.
Nikasema details, you become professional when you start focusing on small details.
Small details.
Yes, watu wengi wanashindwa kufanikiwa au mafanikio yao yanakuwa shallow au wanakuwa mediocre kwa sababu hawafocus kwenye small details. Small details ni vitu ambavyo you can easily ignore, yani unaweza ukavipuuzia kwa namna ya kawaida. Kwa mfano, sasa hiyo inakuja kwenye pointi nyingine ya muda. Unafahamu muda inaweza ikawa ni very small details, kwamba unasema kwa mfano tukutane saa 9, mtu amefika saa 9 na dakika 1, amechelewa dakika 1. Hiyo ni very small details ambayo haireflect tu kwa yule mtu kuchelewa, ila ina reflect character ya mtu. Yani ina reflect vile jinsi ambavyo labda huyu mtu hachukulii mambo serious. Right? Huyu mtu hajajiandaa. Huyu mtu yani inaelezea vitu vingi kuhusu mtu. Kwa hiyo mimi naweza nikakutana na mtu na nikajua huyu mtu ni wa namna gani kwa kuangalia character yake, vile anavyozungumza, vile anavyoishi na watu, unajua kwamba huyu mtu ni. Sasa small details, watu wengi wanapenda kugeneralize vitu. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasema yani small details ni kama vile ambavyo okay, hii glass labda ilikuwa inatokea ikae hivi au ilikuwa inatakiwa ikae kwenye hii line, yani ishabiane kwenye hii line, lakini haipo hapa, imekaa ovyo kama hivi. Lakini kufanya hivi, hii ni small details ambayo nikifanya hivi wale watu ambao wana macho ya details nitawa catch attention. Wale watu ambao they don't care about details, it doesn't matter, yani wataiona tu lakini kwa wale watu, kwa hiyo manake nina group nyingi ya watu ambao nimewaweka katika kikundi changu mimi. Ndio maana Ukiona kwa mfano kazi unazozifanya, ukiona designs, ukiona graphics, ukiona videos, ukiona nini, unaweza ukaona kuna small details ambazo zinatufanya sisi tuwe unique. Mtu akipitia Swahili Nation Network akaangalia anasema, "Wow, this is the best design in Tanzania." Hamna mtu anaweza, yani hamna mtu anaweza akasema hapana. Leo ukienda ukiangalia Swahili Nation Network designs za Swahili Nation, utasema kwamba this is the best designs. Kwa nini? Kwa sababu ya hizo small details. Alafu
Na hivyo vitu vyote unavyovielezea ni vitu ambavyo vinakuzungumzia wewe mwenyewe binafsi.
Yes. Sasa hivyo ndio mimi. Na wale watu ambao wapo karibu na mimi, kuna watu ambao wanapata shida of course, kwa sababu sio ukishakuwa na focus kwenye small details unakuwa mtu wa tofauti. Hawi mtu wa kundi zima, ila unakuwa mtu ambaye umetofautishwa. Sasa mara nyingi watu ambao wanajitofautisha mara nyingi hawaonekani vizuri katika jamii ya sasa. Si ndivyo? Ni kwa mfano mimi nilivyoanza hizi content na nikasema mimi nitafanya kwa Kiingereza. Hiyo ni small details ambazo watu hawakujua walipokuwa wanaona ingia wanasema huyu jamaa anajifanyisha, unaongeaje Kiingereza nini? Kumbe maono yangu mimi ni Afrika, ni kuiunganisha Afrika nzima. Kwa hiyo siwezi nikatumia Kiswahili huku najua kwamba watu wengi hawajui Kiswahili. Nitatumia Kiingereza kama lugha ya kuwasiliana, alafu ndani hapo ndio ni kama vile tunaofanya, tunachanganya Kiingereza na Kiswahili, watu wanaweza kujifunza. Lakini at the end of the day audience yangu mimi inakuwa ni Afrika yote, kwa sababu ndio maono yamekuwa ni hayo. Umeona? Alafu ile TI ni time. Wanasema time is money, ila mimi nasema time is life.
Time is life.
Yes. If you waste your time, you waste your life. Ukisema mimi na miaka 30, hiyo miaka ni muda. Ni kipimo cha muda. Kwa hiyo wengi huwa wanasema kwamba African time, African time kwa namna ya kuchelewa. Mimi ni Mwafrika lakini sichelewi. Kwa hiyo hiyo time sio ya kwangu. Kwa hiyo ukifika hatua ambayo unaanza kujali muda, kwa sababu muda huwezi ukapigana nao, muda huwezi ukaufukuza, muda huwezi ukafanya chochote, muda inabidi uembrace time, ukumbatie na haushindani nao, ila unaufuata. Ni kama vile maji ukiyatengenezea nini mfereji, yanafuata ule mfereji, hayataweza kuharibu barabara nini. Usipotengenezea yatatengeneza, yani yatatafuta njia yoyote mahali popote pale yapite. Huo ndio muda. You can never fight time. Kwa hiyo I believe in saving time, naamini katika kuto ku waste time. Ndio maana nasema saving time kwa sababu time is a currency. Yani time ni kama fedha. Ndio maana nasema saving time. Unaweza uka save money, unaweza uka save time. Right? Kwa hiyo ndio maana wengine wanasema time is money kwa sababu hata fedha ambayo unaitengeneza ipo ndani ya muda. Ukiangalia wachezaji mpira wanasema kila wanalipwa labda kwa saa. Sio leo wanalipwa kwa saa au wanalipwa kwa siku, wanafanya details kwamba kwa sekunde moja mtu analipwa shilingi ngapi. Umeona? Ile huo ni muda. Kwa hiyo maisha yake yapo kwenye muda, value yake ipo kwenye muda. Umepoteza muda, umepoteza life. Kwa mwanangu, hata hii conversation nayo kwa nayo sasa hivi tunapoteza maisha. Lakini kwa sababu ya quality ya conversation ambayo tuko nayo, hatupotezi, tunaongeza kwa sababu kusudi linatimia.
That's nice.
Yes. Alafu ya mwisho ile ni decisions.
Difficult decisions.
Yes, naita difficult decision. Yaani kwamba katika maisha ili mambo yaweze kugeuka lazima uwe na maamuzi magumu. Sasa maisha yangu mimi yamekuwa comprises na maamuzi mengi sana magumu. Kila stage muhimu katika maisha yangu nilifanya maamuzi magumu ambayo wengine walinipinga, wengine walisema usifanye hivi, usiende pale, wakati mwingine hata mwenyewe nilidoubt. Lakini yale maamuzi magumu ndio yaliyobadilisha maisha yangu completely. Kwa kuna wakati lazima ufanye maamuzi magumu, na kama unaona kuna kitu kinakusumbua, labda kuna maamuzi magumu bado hujayafanya. Na maamuzi magumu ni maamuzi ya kujiumiza, yani unajiumiza wewe kwa wakati huo for the benefit of the future, yani unajiumiza sasa kwa ajili ya kesho. Haya ni maamuzi magumu. Predatide.
Predatide.
Kwa kifupi sana. Kama unataka kujua zaidi, ukienda mikachavalla.com nimeelezea kwa undani sana, utaweza kuona Predatide nasemaje.
Predatide.
Yes.
That's Mika. Huyo ndo Mika mwenyewe, Mika Chavalla, Predatide. Kwenye difficult decision umezungumza vizuri kabisa kwenye we ni mtu ambaye umekuwa ukifanya maamuzi magumu sana, na of course mimi nimekuwa nikikushuhudia unafanya maamuzi magumu sana, na moja ya kitu ambacho ulikifanya wakati upo South Korea, uliacha kazi ambayo ulikuwa unalipwa zaidi ya milioni 9 kama sikosei. Ukaanza kufanya content. Kazi ambayo Watanzania walio wengi sana hawaamini. Lakini wewe ukaamua kuquit, ukaanza kufanya Content by that time. How was it to the point mpaka ukasema, "Now I'm done"?
Yeah, swali zuri. Wakati ule nimepata kazi, nimefanya kazi miezi 9, ila nikaona kama hamna kitu nachokiongeza, kwa sababu katika ile kazi, unajua Wakorea ni watu ambao wanataka ufanye kile wanachokuambia ufanye. Haujiongezi yani. Yani ufanye kama umeambiwa ufanye hivi, hakikisha umefanya vile ulivyoambiwa. Kwa hiyo kwangu mimi, kwa sababu I am a creative person, nikahisi kama ile creativity yangu inapotea. Kwa hiyo ni lazima creativity yangu iwepo. Sasa siwezi nikakaa hapa kwa sababu hao jamaa wamenilipa fedha, lakini ni kama wanani manage, yani kwamba tunakulipa mshahara, you have to do this, otherwise unajua utapata consequences. Nilishaandika hadi barua kadhaa za kinidhamu. Kwa nini? Kwa sababu of course naambiwa nifanye hivi, nafanya, ila najiongeza, nafanya zaidi kwa sababu nataka ufahamu wangu ukue na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya miezi 9 nikaamua, nikafanya maamuzi magumu, nikaacha kazi, nikaandika, wanaita kwa Kikorea sajikso.
Hivyo hivyo. Hivyo hivyo.
Inaitwa sajikso. Sajikso ni resignation letter. Nikaandika ile barua, alafu hapo sasa fikiria, nilikuwa nina visa ya kazi, nilikuwa nina insurances all of them, nilikuwa na mshahara kila mwezi. Nimeacha kazi, sina kazi nyingine, nikapoteza mshahara, nikapoteza insurance, nikapoteza visa pia ya kazi. Ndio nikaanza sasa, nikaanza kufanya hii mission ya One Africa kupitia YouTube. Kwa ashukuriwe Mungu kwa sababu nilikuwa ninalipwa mshahara mwingi sana, nilikuwa nimetunza kwa hiyo miezi 9, kwa hiyo nilikuwa na mpunga wa kutosha. Hata nilipoacha kazi nimeanza YouTube, nikawa natumia ule mpunga, niliishi kwa mwaka mzima na ule mpunga. Baada ya hapo ndio unakuta sasa unaanza kutengeneza hela ndogo ndogo, dola 500, dola 200 nini. Unaishi, lakini unapigania vision. Kwa hiyo niliacha kwa sababu tu niliona kwamba creativity yangu inapungua sana. Sasa na ni kweli ukitaka kupursue maono, kwa mfano mimi nafurahi kwamba unapursue maono yako. Yaani unaweza ukawa unafanya kazi mahali fulani na watu fulani, lakini hakikisha kwamba unayapigania maono yako. Siku zote hakikisha unayapigania. Yaani ukishajiona uko ready and you want to do it, go na upiganie maono yako, kwa sababu hakuna, yani Mika yuko mmoja tu. Paul Justin yupo mmoja tu. Hata kuja kutokea yote. Kwa hiyo unaopigania maono yako, unaionyesha dunia yule Paul Justin ambaye anatakiwa kuwepo. Kwa namna unaofanya, kwa namna unaozungumza, kwa namna, hamna mwingine ambaye anaweza kufanya hivyo, ni wewe tu.
Oh, yeah.
Yeah.
Sasa kama vile unaanza kunimotivate.
Yeah, nakutia moyo. Nakutia moyo.
Moja ya changamoto sana ambao tunakutana nao vijana walio wengi sana ni kujifahamu sisi ni wakina nani, kufahamu your purpose, kusudi lako la wewe hapa kuja duniani. Wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaweza kusema walilifahamu kusudi lao kwa mapema sana. Kuna watu ambao mpaka sasa hivi wako 30 something lakini bado hawajajua kusudi lao ni lipi. Wewe umefahamu tangu muda mrefu sana, of course umekuwa ukizungumzia hivyo. Ilikuwaje wepesi kwako wewe kufahamu kusudi lako wewe hapa duniani?
Ilikuwa safari ndefu. Nadhani inaitwa ni ku discover your purpose kwa Kiingereza. Yani ni kama kutambua au kupata ufahamu au kugundua kusudi lako uliloitiwa. Yani manake mtu anapokuwa ameumbwa, yani ameshawekewa kusudi ndani yake. Yani wewe ukija hapa duniani sharp, Mungu alikuleta kwa sababu ya sababu fulani. Kwa hiyo sasa ukishafika kuwa na ufahamu na kujitambua, unatafuta kwamba ni kipi ambacho mimi nililetewa kukifanya hapa duniani. Sasa watu wanaojitafuta bado hawajui kuna sababu moja. Sababu moja, yumkini hawa watu hawana relationship with God. Usipokuwa na relationship with God, hauwezi ukajua kwamba, yani usipomjua huyo aliyekuleta, utajuaje alichokutuma ufanye? It's impossible. Kwa hiyo kwangu mimi ilikuwa ni rahisi kujua kusudi langu nilipomjua aliyenileta, aliyenipa hilo kusudi. Kwa hiyo nilipomjua ndio maisha yangu, kwa sababu mwanzoni najua mimi nilikuwa ni rapper, mimi nilikuwa naimba Bongo Flava, nilikuwa ni msanii kabisa. Nyimbo zangu zilikuwa zinapigwa pale Iringa. Nimeandika nyimbo kibao nyingi, lakini siku mimi nimekuja kumtambua aliyenipa kusudi, nikajua kwamba no, I was born for more.
Sio hichi ambacho ni, yani kuna kitu zaidi kipo ambacho inabidi nikifanye. Kwa hiyo hapo ndio nikaanza ku rediscover myself, lakini pia nijue hilo kusudi ni nani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anatamani kufahamu kusudi lake, huwezi kujua kusudi bila kujua mtoa kusudi. Yaani sawasawa wewe unapenda fedha kuliko kumpenda yule anayetoa fedha.
Oh, yeah.
Kwa hiyo yani una chase after kusudi, unatafuta kusudi langu ni nini, lakini haumjui mtu ambaye amekupa kusudi. Kwa hiyo lazima uende kwa huyu aliyekupa umuulize kama bwana, mimi ulinileta lakini umeniweka kwa kusudi gani? Kwa hiyo sasa ukishakuwa na relationship, mahusiano na Mungu, ni rahisi kujua. Yaani utaishi, yani utaliishi hilo yani automatically. Kwa hiyo kwanza nadhani hicho ni kitu cha kwanza. Hapo unaweza ukafahamu kusudi lako ni nini na umeitiwa kufanya nini.
Oh, yeah. Mara nyingi sana waga unazungumziaga step 5 to discover your purpose.
Oh, yeah.
I wish you can take us through all those steps.
Sawa, hiyo nilijifunza kutoka kwa Myles Munroe. Nadhani wengi wanaweza kawa wamesoma vitabu vyake na kuangalia video zake. Lakini cha kwanza ni who are you? Who are you ni swali kuhusu identity yako, yani wewe ni nani? Lazima ujijue wewe ni nani. Usipojijua wewe ni nani, watu watakwambia wewe ni nani. Usipojijua wewe ni nani, watu watakwambia nyamaza, na utanyamaza. Inuka, utainuka. Nenda, rudi. Yani usipojua wewe ni nani. Leo ukijua kwamba no, mimi sitaki kusimama, natakiwa kukaa. Kwa hata mtu akikwambia umekaa tu umerelax na hata upanic kwa sababu you know yourself. Watu wamekuattack, watu wamekutukana, watu wamesema nini na nini, watu you are just chilling kwa sababu you know who you are. Yaani nasema maneno yako hayawezi kubadilisha mimi vile jinsi nilivyotengenezwa. Your identity, who are you? Cha pili ni where are you from? Your source. Sasa hii ni zaidi ya kusema mimi natokea Tanzania au mimi natokea Afrika.
Oh, yeah.
Your source, yani your nature, originality.
Your nature. Your Oh, yeah.
Ulitokea wapi? Ndio maana nikasema kujua kusudi lazima umjue aliyekupa kusudi. Kwa hiyo ulitokea wapi? Me, I believe I'm a child of God. I'm a child of the Most High God. Nimetokea huko. Mimi nyumbani kwangu sio Tanzania. Yaani Tanzania ni destination yangu mimi ya kufanya kusudi langu.
Oh, yeah.
Lakini nimetokea maeneo mengine kabisa. Kwingine kabisa. Niko hapa na exist kukamilisha tu kusudi. Alafu nikamilisha kusudi naondoka narudi zangu nyumbani. Umeona? Yaani kama vile ambavyo rais anaweza akamchagua balozi akampeleka Marekani, balozi wa Tanzania kule, akimaliza muhula wake anarudi zake kule ilikotokea. Ndio hivyo. Where are you from? Your source. Alafu la tatu, why are you here? Kwa haya maswali yanafuatana. Who are you? Where are you from? Why are you here? Sasa hiyo ndio kusudi. Your purpose.
Oh, yeah.
Ukishafahamu wewe ni nani, umetoka wapi, sasa ndio unajua kwamba wewe umeletwa kwa kusudi gani kufanya. La nne ni what can you do?
What can you do?
Your potential.
Potential.
Kwa ukishafahamu hayo maswali matatu, ni rahisi kujua kwamba okay, sasa mimi ni nani, nimetoka wapi na kwa nini niko hapa, sasa ni nini nifanye? What can I do? Alafu la mwisho, where are you going? Your destination. Kwa haya yote ndio anakuonyesha sasa, okay, kwa sababu unafahamu hivi vyote, this is where you have to go. Your destination, your destiny. Kwa hiyo hayo ni maswali ambayo kwa kitu chochote kila mwanadamu aliyeumbwa lazima ayajibu hayo maswali. Usipojibu hayo maswali, utakuwa yani hauishi, lakini una exist.
Na unaanza kuona kwamba mission yako ya kuunite Africa ni wewe baada maybe ya kutrace back your origin, kwa sababu unavyoelezea unasema kwamba it started from your family. Jinsi ambavyo ulikuwa unaona ni sehemu ndogo sana, but it became very big kwamba now you want to unite Africa kutokea kwenye familia yako because of those questions. Yeah, that's nice.
That's right. Yeah.
Inabidi nianze kufanyia kazi na mimi mwenyewe. Maana Mimi mwenyewe ni miongoni mwa wanao struggle na hiyo kitu.
Trace your roots. Kabisa, kwa sababu kwa mfano nikupe tu historia fupi. Mimi nilikuwa nafanya research ya mimi, historia ya watu wangu mimi, kabila langu mimi umetokea wapi. Sasa nikapata hivi kwamba mimi kabila langu ni Muhehe.
Oh, yeah.
Kwa hiyo Mwafrika Muhehe. Mtu wa kwanza kurekodiwa Muhehe alikuwa anaitwa Mufwimi.
Mufwimi.
Mufwimi manake ni mwindaji.
Mwindaji.
Huyu jamaa alitokea Ethiopia.
Oh, yeah.
Alipotokea Ethiopia, sasa kwa sababu walikuwa ni wawindaji, sasa hivi Wahehe ni wakulima, lakini kumbe asili yetu sisi ni wawindaji. Kwa hiyo jamaa alikuwa ni mwindaji, Ametoka kuwa mwindaji huko Ethiopia. Sasa kama mwindaji, si unajua wanafanya zile mambo ya nomad, yani kwamba wanahamia hapa hapa, wanaenda pale, wanatafuta mawindo. Kwa hiyo wakati wanatembea wakafika Kenya, wakaingia Usagara, wakaingia mpaka Mpwapwa huko, baadaye wakaenda mpaka Dabaga, ndio wakasettle huko. Kwa waliposettle huko ndio sasa Wahehe wengine wanaota wanatokea Mpwapwa Dodoma, wengine wanatokea sijui kule Dabaga. Sasa hivi kila mtu anasema Wahehe wanatokea Dabaga, lakini asili kabisa kwenye recorded history Muhehe alitokea Ethiopia. Na Ethiopia ndio the first human being kurekodiwa kutokea, alitokea Ethiopia.
Tokea Ethiopia.
The same thing ukienda northern side of Tanzania, yani watu wa Wachaga hawa, wa Iraq hawa, Wapare, ukitrace their roots walitokea Ethiopia. Ukitrace the roots ya Rwandese walitokea Ethiopia. Umeona? Kwa hiyo ukitrace roots ya Waafrika wengi tulitokea same, basically same hii moja, na kutokea hapo tukawa tuko scattered kwa sababu ya uwindaji, kwa sababu ya ufugaji, kwa sababu ya kilimo. Sasa leo nashangaa kwamba kwa nini tutengane kwa sababu ya makabila, kwa nini tutengane kwa sababu ya dini zetu, kwa nini tutengane kwa sababu ya nchi zetu? Wewe South Africa hujui kwamba wewe sio South Africa tu, yani wewe kuna mahali ulitokea hapo, wewe ni mhamiaji tu. Umeona? Kwa hiyo mimi I had to trace back my roots kujua
Actually, tuna wa South Africa pia ambao wako hapa Wangoni.
Wako hapa Wangoni, wako hapa kibao sana. Wako ndio maana ukienda kule Ngoni unaweza ukaona kwamba mabinti wana shapes, ni wanene, ni hivi. Hiyo ni sampuli kabisa South Africa.
Sampuli.
Yeah, ni sampuli kabisa South Africa. Ukienda huku Chigoma huko, kwa sababu Ukienda Chigoma huko, kwa lugha yao wanasema Chigoma, utaona watu kabisa hawa kama Warwandiza hawa.
Kigoma.
Lakini wote ni watu Ni watu wamoja.
The same.
Kwa hiyo ni msingi sana ukijua historia, yani itakuhumble, itakuhumble, yani sijui nasema itakunyenyekeza kujua kwamba I thought I was that special.
Itakufanya wewe mnyenyekevu.
Yes, I am special, but also you are very special. Ndio maana naiunganisha Afrika, sema guys, let's go back to our roots.
Lakini kwenye part ya kuiunganisha Afrika, moja kati ya kitu ambacho umekuwa ukikizungumzia sana ni swala la uongozi.
Sawa.
Unahisi kuna tatizo kubwa sana kwenye nchi zetu za Kiafrika juu ya swala la uongozi inalokufanya ndugu yangu mpaka wakati mwingine unashindwa kulala. Kwa sababu mimi nimekushuhudia sana ndugu yangu, unaamka saa 8, saa 9, unazungumzia mambo ya uongozi. Kuna tatizo gani ambalo uliona kwenye leadership katika nchi nyingi sana za Afrika?
Yani nadhani uongozi kiukweli mimi uongozi sio mgumu kama ukijua uongozi ni nini. Nadhani viongozi wengi tulionao hawajui uongozi ni nini. Na hawajui kuwa kiongozi ni nani. Hawafahamu. Wengi wanadhania uongozi ni kuwa bora kuliko wengine. Uongozi ni kuwa na kiti. Uongozi ni kupigiwa makofi. Uongozi ni kutembea na king'ora wakati wengine wanakaa pembeni. Najua uongozi ni kuvaa tai na suit. Uongozi ni kupokea mshahara wa kutosha wakati wengine wanalala na hawana chochote. Hawana chakula. Najua uongozi ni prestige. Uongozi ni fahari.
Fahari.
Uongozi ni kutembea na magari ya milioni 400, milioni 500, mpaka bilioni 1. Gari lolote
Ukiwa barabarani watu wanawekwa pembeni, wewe unapita.
Wewe unapita. Yaani gari lolote jipya likitokea leo kiongozi analo. Kwa hiyo wengi wanakimbilia kwenye uongozi kwa sababu hiyo ndio image wanayoona ya uongozi. Kwa hiyo kuna kitu mahali fulani tumekosea sana. Wakati wa wazee wetu wa zamani wakina Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mandela, wakina Kaunda, mwanangu ukiambiwa kiongozi unatetemeka, unaogopa kwa sababu ukimwangalia Nyerere, Kaunda, tumeenda Zambia unakumbuka Kenneth Kaunda alikuwa na baskeli, baskeli yake mpaka leo iko pale. Ukiangalia Nyerere mpaka leo nyumba aliyojenga unaangalia unasema sio kwa sababu nchi zilikuwa zina hela, nchi zilikuwa zina hela. Lakini walijua uongozi ni nini. Kwa hiyo watu walikuwa hadi wanaogopa kwenda kwenye uongozi.
Of course.
Sasa hivi ukizungumza kuhusu uongozi, you talk about mansions.
Of course.
Yaani nyumba yako ni kama 5-star hotel.
Na kuna kipindi tuliamini kwamba ukitaka kuwa na mafanikio zaidi ingia kwenye uongozi.
Sio kipindi tuliamini, yaani tunaamini hivyo sasa hivi. Tunaamini hivyo sasa hivi.
Of course, of course.
Kwa hiyo mi hata watu comments nyingi nazozipata kwamba kwa nini usiwe kiongozi? Sasa hii mindset ya uongozi tulionayo si sahihi. Yaani lazima ibadilike. Yaani watu wakisikia uongozi wasikurupukia na kukimbilia, wajue kwamba uongozi ni kujidhabihu.
Uongozi ni kujisacrifice kwa ajili ya wengine. Uongozi ni kujitoa muhanga kwa ajili ya wengine. Yaani wewe ukiwa ni kiongozi una represent watu 10, una represent watu milioni 60, watu milioni 100. Maana yake ni kwamba kwa niaba yao wewe umesimama kwa niaba yao. Kwa hiyo ili wao waishi lazima wewe yani maisha yako yawe rehani ili wao waishi. Yaani kwamba leo ikitokea hapa kwamba okay, unajua nataka tuiteketeze hii Tanzania ipotee kabisa, au nataka tuiteketeze hii Afrika ipotee kabisa, kiongozi wa Afrika au wa hiyo nchi husika atakiwa atoke na aseme kwamba mimi hapa niko hapa, badala ya hao wote nichukueni mimi. Si ndivyo tunaona hivyo hata kwenye angalia kwenye movies.
Kwenye movie.
Wale star starring wa movies wale. Unakuta familia yake imechukuliwa sijui nini, au wale watu wake ambao walikuwa wako kwenye timu yake wamechukuliwa, wanaenda anasema, "Ah, jamani, hawa they didn't do nothing. Nichukueni mimi."
Nichukueni mimi.
Yeah, take, kwa sababu anajua mkinichukua mimi nina falsafa za uongozi, mimi nina uzuri wa uongozi, ukinichukua mimi najua nita break nini, nitajitoa kwenye pingu, nitawapiga, nitawateketeza, familia yangu itakuwa iko safe. Huo ndio uongozi. Lakini sasa uongozi Afrika jinsi ulivyo ni opposite. Yaani ni opposite kwamba sasa mimi nakuwa boss afu ninyi mnakuwa ni watumwa. Kwa hiyo ndio maana nasema ukoloni bado upo Afrika, lakini sasa hivi mkoloni ni mweusi, sio mweupe tena.
Maanake kwa tafsiri fupi unamaanisha kwamba uongozi ni utumwa.
Uongozi ni utumwa. Na hiyo concept nimeisema before kwamba uongozi ni utumwa. Yaani unatumwa na hawa watu unaowaongoza, kwa sababu hauendi pale kwa matakwa yako wenyewe. Yaani unawasikiliza wale watu unaowaongoza wanataka nini, unaongeza na maarifa yako na creativity yako, alafu unawaonyesha njia. Kiongozi unatangulia sio kwa sababu tu wewe ni bora kuliko wengine hao wanaokufuata, no, lakini ni kwa sababu you have a vision. Unaipataje vision? Kwa kusikia matakwa ya wale unaowaongoza, unajua wapi ninaenda, halafu unavyoenda au wengine wanakufuata. Ndio uongozi jinsi ulivyo, yani unatangulia au wengine wanakufuata, they follow you. Ndio maana uongozi is nothing without an influence. Uongozi ni ushawishi, ushawishi wa sio kumshika mkono kama you have to follow me, sio not to dictate their life, no, ila ushawishi wa wewe kutembea na wengine wakawa wana uwezo wa kufuata. Kwa mfano kama tupo kwenye chumba kama hivi tuna watu 10, tuna hang out, tuna have good time, whatever. Mtu ambaye ni kiongozi akisimama akiondoka, kuna watu pia ni kikao ndio kimeisha. Basi na sisi tunaondoka. Yule ana character ya ule ndio uongozi. Yani hata hajawaambia guys let's go home. No, hajawaambia. Sasa Afrika imefanya uongozi uonekane ni mgumu kwa sababu watu hawajui au viongozi hawajui nini maana ya uongozi na hawajui kiongozi ni nani. Kwa wanapoingia kwenye nafasi za uongozi, focus zao sio kwenye kile, yani uongozi nini hawajui. Kwa hiyo focus zao zipo kwenye wao wenyewe binafsi. Lakini uongozi ni selflessness. Ni kuwatumikia wengine, ni servanthood. Ndio wa utumwa, kuwa mtumishi wa watu wengine. Kwa hiyo unapoingia hauingii kwa ajili yako, ila unaingia kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo uongozi ukizungumza, unazungumza kuhusu integrity.
Integrity.
Integrity kwamba uko pale, kila kitu unachokifanya hauibi.
Kwa hiyo kwa nchi za Kiafrika unadhani viongozi wanawaangusha wananchi au wananchi ndo wanaokosea kuendelea kuchagua viongozi ambao sio sahihi?
Unajua kwenye context ya Afrika is very interesting. That's a very good question. Yani viongozi wanaangusha wananchi. Kwa sababu Afrika kura yako haimati. Yani Afrika hapa haijalishi, yani haijalishi wewe unataka kumchagua nani. Kwa mfumo wa Afrika tulionao, yani mimi okay, wewe unafahamu tumefanya sana, tumecover sana election nyingi za Afrika. Live stream na watu wa kule. Chukua tu mfano nchi ambayo imevote juzi juzi kati hapa Nigeria. Wewe unajua kwamba wananchi hawakumvote yule Rais Tinubu kuwa rais. Hakuwa chaguo lao, lakini ni nani? Ni kiongozi. Angalia Uganda. East Africa. Oh, Mungu wangu. Sasa kwa system ambayo ipo, system ni mbovu sana Afrika. Kwamba haijalishi hata, ndio maana watu hawavoti sasa hivi, hawapigi kura. Sasa kura yangu inafanya nini? Yaani nikupigie nisikupigie, Sitakupata anyways. Kwa hiyo hata kuvote hawavote. Haijalishi. Kwa hiyo viongozi ndio wanao let down Afrika. Yani kwa miaka 60 plus mpaka 70 right now, viongozi wana let down Afrika. Kwa nini? Kwa sababu hawajui nini maana ya uongozi na kiongozi ni nani. Ndio maana passion yangu sio nazungumza kuhusu uongozi, ili angalau hawa ndugu zetu wa sasa hivi waliopo Gen Z, Gen Alpha na Millennium ambao ndio sisi, tujue nini maana ya uongozi, tusikurupukie tu kwa sababu na uwezo wa kuongea, kwa sababu na uwezo wa watu kunifollow, haimaanishi kwamba mimi nitakuwa kiongozi bora au mimi napaswa kuwa kiongozi. Hamna. Are you ready to sacrifice your life for other people? Je, uko tayari kuyadhabihu maisha yako kwa ajili ya wengine, au unaingia kwenye uongozi kwa sababu una mishemishe zako unataka ziende sawa, kwa sababu una biashara zako unataka ziende sawa, kwa sababu kuna vitu unaviagiza kutoka nje unataka ukwepe kodi nini? Kwa sababu sasa yani kwa kesi ya Afrika unaona kwamba viongozi wanajificha kwenye hivyo vitu.
Yeah, of course.
And I'm sorry to say this, this is very hard statement, lakini wahalifu wengi ni viongozi Afrika.
Of course.
Wahalifu wengi ni viongozi. Yani
Nimekushuhudia, nakumbuka kipindi fulani hivi tunasafiri, tunaelekea Zambia. Tuko mpakani kati ya Zambia na Tanzania, na Konde ule mkubwa unaitwa ule mpaka kama sikosei. Tumetumia zaidi ya masaa 12 kwa sababu tu Mika Chavala amegoma kutoa rushwa. Kitu ambacho mi nilikuwa najua kabisa Mika kama angekuwa ni mtu wa janja janja angetoa ile fedha kwa sababu ile safari ilikuwa ni ngumu sana. Lakini kulingana na passion ulionayo na dedication ulionayo, ukaamua kukaa pale mpakani kwa masaa zaidi ya 12
Na wewe ulikuwepo.
Na ukanifanya nikae pale kwa sababu tu na ukiangalia Experience tuliokuwa nayo ile, ule mpaka unaofahamu ule mpaka kuna corruption ni kubwa sana na ile barabara ambayo tuliitumia kulikuwa na kila sehemu kusimamishwa, unaombwa pesa kila sehemu na kila sehemu ulikuwa unakataa unakataa, haikujalisha ni kiasi gani ambacho ni muda gani ambao tuliutumia au ilitukosti kiasi gani, lakini bado uliendelea kusimamia msimamo wako.
kutoa. Sio safe.
Unadhani Afrika tunaweza tukaunite kwa mfumo huu kama mambo yenyewe ndo mpakani yako kwa namna ile? Kwa mfano hata ukiangalia hata kitu kinachotokea South Africa, watu sana waliokuwa wanaongea, kuna kijana mmoja hivi anatokea nchi ya Malawi alikuwa anazungumza akasema hivi, mwenyewe unasema kwamba kuna drugs zinaingia huku, hizi drugs pale borders zinapitaje pitaje pale? Kwa maana yake system leadership wanajua everything ambacho kinatokea. Do you think inawezekana kweli Afrika ku unite kama kuna vitu bado kama hivi vinaendelea?
Yeah, inawezekana, na ndo maana mimi I have hope for Africa, nina matumaini juu ya Afrika regardless na vitu kama hivyo ambavyo tunavipitia. Wewe unajua, katika safari zetu za Afrika tumepitia vitu vingi sana, vingine tunaweza tukasema, vingine tunaweza tusiseme. Ndio kimojawapo kama hicho, sikujua hata kama unakumbuka kwamba yani mtu unaweza ukatoa rushwa ukaingia, lakini umekataa, unasema yani nikitoa sana nasaidieje bara langu? Sisaidii. Yani wewe huwezi, hii ni kazi yako, kwa nini mimi nikupe hela wewe ufanye kazi yako? Yani kwa nini mi nitakupa kushukuru kama nitaweza kushukuru, ila tena hii mentality tuizungumze sana kuhusu rushwa. Yani kwa nini mi nikupe fedha wewe kufanya kazi yako? Wewe unapokea mshahara na mimi sijafanya kosa lolote, unataka nikupe fedha kwa nini?
Kwa nini?
Mentality ya kimaskini ya ombaomba ndio hii mentality ya ombaomba, ombaomba kuanzia kule juu mpaka chini. Ngoja niishie hapo. Okay, sasa Afrika kuungana inawezekana. Kama Waafrika wenyewe sisi tutafika hatua kama vile mi nilivyoamua, tukafika hatua tukasema enough is enough.
Enough is enough.
Enough is enough. Hatuwezi kukubali ya mambo yanayoendelea tukayatazama tu hivi hivi, hatuwezi. Enough is enough. Kwa ukishafika kwenye hiyo hatua kusema enough is enough, maanake utachukua hatua. Ndio hatua kama ile kwamba mimi niko tayari kulipia gharama, kama nitalala mpakani usiku kucha nipigwe na mbu, na hapa ni dangerous, majambazi ni wengi, sijui nini, nitakaa hapa mpaka nihakikishe naingia, kwa sababu nina haki ya kuingia, nitakaa, lakini sitatoa rushwa. Umeona? Sasa ni na hiyo ni determination ambayo wengi tuna, yani tuna, ndio hiyo nasa difficult decision, eh? Ni determination ambayo wengi tuna lower our standards kwamba maisha yako hivyo bwana, yani maisha sio kukaza kiasi hicho, utapoteza muda sijui nini, lakini kumbuka utakapo utatoa leo, utatoa kesho, utatoa kesho kutwa, kesho kutwa utapata nafasi ya kuwa kiongozi na wewe utaanza kupokea, si umetoa? Kama umetoa unajua kama mimi nishawahi kutoa, kupokea ni sawa.
Kwa hiyo tunazalisha kizazi ambacho ni hakina ufahamu sawa sawa, tunazalisha kizazi ambacho kinapenda rushwa, tunazalisha kizazi ambacho sio wawajibikaji, na tuna compromise our integrity na tunashindwa kulikomboa bara letu.
Umesema kuchukua hatua, wewe pia ni miongoni mwa watu ambao wamechukua hatua, ila bado katika hiki kinachokifanya bado kuna Waafrika wengi sana hawaamini kwa kile unachokifanya. Umefanya kazi kubwa sana nchini Ethiopia, umefanya kazi kubwa sana Rwanda, nchi nyingi sana, lakini kuna zile comments watu wanasema unalipwa na serikali ya Ethiopia, unalipwa na serikali ya Rwanda kwa kile unachokifanya. Unadhani kuna comment kama hizo ukiziona huwaga unafikiriaje? Zinakukatisha tamaa?
Labda nikuulize wewe, tulikuwa pamoja Rwanda, tulikuwa pamoja Ethiopia, uliona mimi nalipwa hela?
Unaniuliza?
Hata mwenyewe ulinidoubt. Kuna wakati ulinidoubt nakumbuka, ukasema, "Ah jamaa, kama kuna fedha unapokea bwana nipe," lakini hamna. Of course.
Unajua kwa akili ya kawaida, of course, nataka kuingia kwenye viatu vya wale ambao wanatumaga hizo comment. Wanakuona kijana wewe nywele zenyewe hujachana, unaalikwa na serikali ya Rwanda, unaenda kwenda na kurudi, umeenda Zambia, umefanya kazi na Zambia Airways.
Tena sio na serikali, nimealikwa na His Excellency, Paul Kagame.
Na President yeah, His Excellency Paul Kagame amekualika, umeenda pale. Umeenda Ethiopia, umefanya kazi kubwa sana, umefanya kazi na Ethiopia Airlines.
Na Prime Minister.
Umeona, wewe ni kubadili tu flight. Kwa kuna watu lazima wataanza kudoubt. Utasema huyu huenda ndio wale wale. Sijui unanielewa?
Kabisa.
So comment kama hizo hapo waga unazichukuliaje? Na unadhani zinakukatisha tamaa?
Mimi kwanza hapana, siwezi kunikatisha tamaa. Kwanza, yani kama Yesu mwenyewe alisema hadi akasulubiwa hadi akauawa. Na alikuwa amekuja kuwakomboa walimwengu. Na hao walimwengu ambao walikuja kukombolewa walimtukana, wakamtemea mate, wakamsulubisha, wakamuua, ila mwamba akafufuka siku ya tatu. Sembuse mimi.
Oh, yeah.
Kwa hiyo unapokuwa upo kwenye right mission, resistance they always be there.
Oh, yeah.
Yani hauwezi uka avoid resistance unapokuwa unafanya kitu ambacho sahihi. Kwa hiyo hizo comments mimi ninavyoziona na unajua mimi hata huwa sijali, ni kithibitisho kwamba unafanya kitu sahihi. Umeona, ni kithibitisho kwamba sasa ukiniuliza kwamba inakuwaje kuwaje, mimi mwenyewe sijui inakuwaje kuwaje. Yani inakuwaje kuwaje mimi serikali zinanialika hivi, mimi mwenyewe sijui inakuwaje kuwaje, ila najua ni neema ya Mungu. Kama nina uwezo, babangu wa kiroho anasema kama ukiwa una uwezo wa kukielezea kitu, kupanga vizuri, yani kama wewe unaelezea maisha yako kwa namna hiyo, yani sasa neema inafanya nini tena? Neema ni kile kitu ambacho huwezi kuelezea. Yani hata mwenyewe nashangaa. Mwenyewe wewe unafahamu, nilikuwa napokea, nikipokea hivi email, mwenyewe nashangaa, nasema wow. Pokea email hapa naalikwa. Na natafutwa sasa na ubalozi, natafuta na balozi hapa na hapa. Nashangaa, mimi nimealikwa, nimeenda mpaka Korea. Nimealikwa na serikali ya Korea, nashangaa kwamba yani nashangaa. Kwa hiyo ni neema ya Mungu. Lakini hizo comments hizo nini ni vitu ambavyo yani ndio vinanithibitisha kama mimi nafanya kitu sahihi. Yani resistant yoyote inayokuja kutokana na mission inayofanya inanithibitishia kwamba ninachokifanya ni kitu sahihi. Na kuna kitu nina provoke. Kwa ulimwengu una react kwamba, oh, you cannot do this. Kwa hiyo una react na una try ku react, lakini sitaacha, nitaendelea ku provoke, nitaendelea ku provoke kufanya kusudi langu. Sasa ndio nimeumbiwa hiyo sasa.
Nini kikufanya mpaka ukafikia hatua ya kusema kwamba, kwa sababu walio wengi sana tunaamini maadui wakubwa sana wa Afrika ni wale waliotutawala enzi hizo, lakini wewe ukatokea ukasema kwamba the enemy of Africa is Africans.
Oh yeah. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema maadui watatu wa Afrika ni ujinga, umasikini na maradhi. Namheshimu sana mzee wetu Nyerere. Mimi nikaja nikasema, nikaja kusema maadui watatu wa Afrika ni ya kwanza ni mindset.
Three big fat lies.
Yeah, three big fat lies. Or three enemies of the continent. Alafu nimeandika article pia mikachavalla.com, unaweza ukasoma. Nikaandika kwamba ya kwanza ni mindset. Kwa sababu kama ukizani kwamba Afrika ni masikini, utakuwa masikini. Kwa pointi sio umasikini. Ila pointi ni tunadhani nini juu ya umasikini. Mindset yetu sisi juu ya umasikini ni nini? Kwa hiyo kama unasema sisi masikini, Afrika ni masikini, ni yani Afrika ni masikini, na wewe si Mwafrika, ni masikini wewe wa kutupwa kabisa. Ila mimi sasa Afrika sio masikini. Umasikini upo kwenye mindset za watu. Kwa hiyo enemy wa kwanza ni mindset.
Mindset.
Ya pili, enemy wa pili ni viongozi.
Viongozi.
Hapo hakuna mzungu hapo. Hapo hakuna Mchina. Hapo hakuna Mwafrika kwanza. Viongozi. Kwa nini? Kwa sababu hawa ni watu ambao Afrika imewatrust, imewaamini kwamba Afrika utatutoa hapa kutupeleka hapa. Lakini hatufiki pale. Umetupa ahadi, umetuambia, lakini hutufikishi pale uliposema utatufikisha. Wewe ni adui kwa sababu yako wewe hatuendelei mbele. Sasa kwa nini usitoke akae mwingine ambaye anaweza akatufikisha pale? Na unajua kwa uongozi wa Afrika watu hawajiuzuru. Mimi nimeishi Korea miaka 9. Miaka 9 umeme haujawahi kukatika hata siku moja. Hata siku moja umeme haujakatika nchi ile. Miaka 9. Na ukikatika hata kwa sekunde moja, kama ni waziri sio umeme, unajiuzuru. Yaani umeme ukikatika, unaporudi unarudi na jina jingine la waziri. Hiyo sekunde moja. Kuna wakati fulani ilitokeaga ile ajali ya meli fulani kule nani Korea, watu wengi sana walikufa, ilizama. Waziri sio wa usalama sijui nini alijiuzuru.
Oh, yeah.
Maraisi wanajiuzuru. Kwa hiyo ukiangalia level ya uwajibikaji unajua kwamba I say huyu mtu unajua anajua kabisa kwamba huyu mtu anajua kwamba yani kilichotokea amesababisha kitokee. Na kwa sababu hiyo anakaa kando ili wengine wenye uwezo waingie kufanya. Nakumbuka historia hata ya mzee wetu Mwinyi, rais wa pili, alishawahi kujiuzuru. Kuna issue ilitokea akajiuzuru, aka step down, akasema mimi siwezi, akajiuzuru kama out of accountability. Na labda kuna hizo cases chache sana, hiyo nafahamu kuhusu Tanzania. Sasa sijui kuhusu nchi nyingine za Afrika. Sasa hata nimesahau nilikokuwa naelekea. Hivi nilikuwa naelekea wapi? Enemies watoto wa Afrika. Okay. Kwa hiyo nikasema wa pili ni viongozi. Kwamba kiongozi, sifa ya kwanza ya kiongozi ni lazima uwe mwajibikaji. Mwajibikaji, yani kwa mema au kwa mabaya. Yani usikwepe mabaya na usiyakumbatie tu mema. Kama unakumbatia mema, kumbatia na mabaya pia. Alafu uwe tayari kusikiliza na uwe tayari kuimprove, kama ni nchi, kama ni whatever, kama ni kampuni, kama ni watu unaoongoza, ni hivyo. Kwa hiyo ya pili ni uongozi. Na watu wengi wanajua tatizo la Afrika, uongozi unaturudisha sana nyuma. Ndio, yani sasa ukizungumza kuhusu uongozi unazungumza kuhusu system nzima, kwamba leo hata mtu mzuri akiingia kwenye uongozi bado atavuruga kwa sababu system is corrupted. Na ndio system nilikuwa naongea siku zote kwamba system ya Afrika inayotumika ni bado ya ukoloni ndio inatumika leo. Kwa hiyo yani hata kama ukiwa mtu mzuri kiasi gani, po wewe leo ukasema uingie kwenye uongozi, ile system inakumeza na unakuwa mtu mbaya, inakuforce. Ndio maana unaona watu wengi wazuri wakiingia wanabadilika. Ni watu wachache sana vichaa ambao wanaingia na wanashindana na system. Lakini wengi wao wanapotea. Wakina PLO, wakina Patrice Lumumba, wakina Sankara kule, Wakina Kwame Nkrumah, na list goes on and on and on.
Patrice Lumumba, Sankara.
Kwa hiyo haijalishi wewe ni kiongozi bora kiasi gani, lakini kama system is corrupted, utaishia kuwa corrupted. Na adui watatu sasa ni wale watu ambao they take advantage of Africa. Sasa hapa inaweza ikawa ni viongozi, inaweza ikawa hata ni Waafrika. Yaani wewe una kampuni yako, una take advantage, unawatumia watu ovyo. Au unajinufaisha mwenyewe. Unaona, na wengine yani haujali kuhusu watu wa middle income, low income, you don't care about them, lakini kwa sababu una opportunity, una fedha, you take advantage, una abuse watu. Huyo ni enemy watatu. Sasa hapa ndio hata weupe hata Wachina nini wanaingia kwenye hiyo category ambayo ni ya mwisho kabisa, ni ya tatu. Lakini everything lies down in the mindset.
Oh, yeah.
Na ndo maana anyways nitaka kusema ndo maana nimeandika kitabu A Free Mind Builds a Free Future.
Tutazungumzia hiyo kitu. Uliwahi kusema kwamba kwenye mfumo wa elimu unatamani swala la mitihani, kwamba mwanafunzi anasoma lakini mwisho wa siku anakuja kujaribiwa kwa mitihani. Ulikuwa unatamani mitihani iondolewe. Kwa nini unadhani mitihani haina umuhimu kwa wanafunzi?
Mwanangu, hiyo proposal nilitoa mwaka 2014. Zamani sana. Hao jamaa, hongera sana mwanangu. Yani you are the real journalist. 2014, hata sijui umeona wapi hiyo kitu. Nilisema mitihani itolewe kwa sababu niliona kwamba yani mitihani ni kama kitu ambacho kimewekwa ili kimprove mwanafunzi wrong. Yani kuna walimu wanatunga mitihani ili wawakomeshe wanafunzi.
Naona yani yakomeshe kwamba kwenye sasa wewe huwezi ukasoma kwa miaka 4, alafu miaka 4 umesoma darasani, alafu kamtihani kana maswali sijui 20 30 ndio kapime uwezo wako wewe. Ukipata F leo nasema kwamba wewe hauna akili kwa sababu una F, haupati kazi, haupati ajira kwa sababu ya F uliyopata, kwa sababu ya mtihani ambao umeandika kwa saa moja au masaa 2. Umekaa darasani miaka 4 unapimwa kwa kamtihani. No, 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 no. It cannot be right. Kwa sababu yani mtu atakayeweza kufaulu labda ni mtu ambaye kwa bahati labda amesoma au ana kumbukumbu nzuri katika vitu ambavyo amevisoma, au mwingine anaweza kada hata amepata mtihani nini, yani au amememorize kila kitu, ana uwezo. Sasa kama sina uwezo wa kumemorize, je, ninayo hata uwezo wa understanding na nimeshindwa kufanya mtihani. Sasa nilipokuwepo watu walikuwa wanajinyonga na maisha yao yalikuwa yako affected kwa sababu ya grade zao. Kwa nikasema sasa kwa nini to embrace hii mitihani? No, exams should be abolished. Nikaanzisha hiyo boycott. Lakini kwa nini? Nikasema sasa badala ya kuwa na exams, to replace na research, to replace na essays na presentations. Research, kwa sababu mtu anapofanya research, unajua unafanya research, unajifunza. Yani unajifunza, yani inakuongezea ufahamu, unatafuta the root cause analysis of this. Nini chanzo chake? Unaanza kutafuta, unatafuta data, unafanya nini kama scientist, right? Kwenye kila kitu, kama ni historia unafanya, unatafuta historia, historia ilikuwa inasemaje nini? Unaelewa, ufahamu, research. Lakini pia presentation. Presentation inajengea wewe uwezo wa kuwa confident, kusimama mbele za watu na kupresent kile ambacho umekifanya research. Kwa instead of exams tunakuwa tuna research na presentation. Kwa hiyo mimi kama nilikuwa ni professor, nisingekuwa natoa mitihani kwa watu, nilikuwa natuma tu watu wafanye research na watu waje kufanya presentation. Kwa hiyo based on presentation unafanya ndio na kugrade wewe. Sasa hiyo sio kila mtu atapresent kwa namna moja, kila mtu atapresent kulingana na ufahamu wake.
Ufahamu wake.
Kwa hiyo haumzibi mwanafunzi ukamweka kwenye hichi kikundi kimoja cha viswali 20 30, lakini unaangalia uwezo wake, ufahamu wake wa kufikiri, ufahamu wake wa kujenga hoja, ufahamu wake wa kupangilia points ambazo amezisema, ufahamu wake wa kuongea, ujasiri wake, yani unamjengea hizi expertise ambazo zitamsaidia hata kama kesho hajaajiriwa, ana uwezo wa kwenda kukaa na kufanya podcast kama hii, akajenga hoja, kauliza swali ambalo yani unasema wow, wow, this is good. Yani uwezo wa kujenga hoja. Ndio maana Afrika hatushindani kwa hoja. Afrika ni mabavu. Yani mimi naweza nikakaa hapa nimesema hoja, alafu mtu mwingine anatumia mabavu kwa kwamba wewe kijana kwa nini unasema hivi? No, jenga hoja. Mimi nimejenga hoja, tushindane kwa nguvu ya hoja. Tushindane kwa nguvu. Mimi nimesema hivi, wewe ukubali na hivi, unasema hivi, tukae kwenye meza ya majadiliano kama hivi, tujadiliane kwa nguvu ya hoja. Tuzungumze kwa nguvu ya hoja. Kwa mfano nimeona ulikuwa na guest wako aliyepita. Hopefully siku moja tunaweza tukakaa tukazungumza. Alikuwa anazungumza kuhusu masuala ya dini na vitu kama hivyo. Nimesikiliza, nimeangalia. Na ilikuwa ni mara yangu ya kwanza, by the way. Congratulations. Ilikuwa ni good interview kumuona, sijawahi kumuona. Nimesikiliza kile kipande tu, sijasikiliza interview yote kwa kweli. Nimesikiliza hicho kipande. Kwa hiyo utaniambia kama nimekosea. Kwa sikiliza, nikaona kama no, kuna kitu hakipo sawa. Sio kwa sababu ya emotions.
No.
No, kuna historia yule mzee hafahamu, yule mwamba hajui. Kwa sababu Ukristo haukuletwa na wakoloni Afrika. Dini ilikuwepo Afrika kabla wakoloni hawajafika. Kaangalia historia, yani kabla ya Ukristo huo wa kuletwa na hao wakoloni, ulishakuwepo 100 years ago in Ethiopia, ulishakuwepo. Hii Orthodox ilikuwa long time ago, yani kipindi kile toka kipindi cha King Solomon, wakati amemuoa Queen of Sheba, wakati ule zamani sana ilishakuwepo hapa. Kwa hiyo Afrika tulikuwa tuna vision ya ibada zetu, ya udini wetu na Ukristo wetu, tulikuwa tuna vision zetu wenyewe. Historia inasema, mbona iko wazi sana historia? Kwa hiyo mtu akisema vile, mimi natamani nikae afu tubishane kwa nguvu ya hoja kwamba unachosema hichi kinatokea wapi? Yani hatupingani, hatubishani, hatuchukiani, ila tunajadiliana kwa nguvu ya hoja kwamba unachosema hakipo. Ukristo ulishakuwepo, dini ilishakuwepo hapa, haikuletwa na wakoloni. Wakoloni wamekuja ili wapate credits. Mbona vitu vingi wakoloni wamekuja wamesema ziwa Victoria ni la kwao, yani linaitwa ziwa Victoria. Victoria Falls wanasema ni wao. Amna, ile ni Mosi-oa-Tunya, ilikuwa inaitwa Mosi-oa-Tunya kabla haijawa Victoria Falls. Ukienda sijui Northern Rhodesia, ukienda hii Zambia hii, whatever, kuna ilikuwa inaitwa sijui ilikuwa inaitwa
Zambezi or
No, ilikuwa inaitwa yani South Africa nzima ilikuwa inaitwa sijui Northern Rhodesia, Southern Rhodesia. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu alikuwa anaitwa John Rhodesia ndio aligundua.
Lakini hizo ni nchi ambazo zilikuwa zina majina yake wenyewe. Kwa mfano, Nzambi Enzi.
Nzambi Enzi.
Yeah, Zambia inatokana na jina inaitwa Nzambi Enzi. Nzambi Enzi, it means God who reigns. That's the meaning of Zambia. Na itokana na mti na mto wa Zambezi ambao upo Kongo unatokea hivyo whatever. Burkina Faso, the land of an upright man. Hilo jina walikuwa na majina yao wenyewe wakoloni waliyatengeneza, lakini Waafrika walikuwa na vitu vyao tayari. Kwa hiyo wakoloni walikuwa ni watu wa sifa, wanakuja wanasema kwamba this tumebring, hii tumefanya, lakini in reality vitu vilishakuwepo Afrika kabla ya wao wajaja. Civilization ilikuwa ipo Afrika kabla wajaja. Egypt long time ago, kabla hiyo Western world or Eastern world haijawa civilized, Africa it was civilized long time ago. Kuna king mmoja alikuwa ni the richest man on earth, more than Elon Musk, anaitwa Mansa Musa. Angalia historia, huyo mtu alikuwa ni rich duniani kote. Na Egypt it was the first world country back in the days. Egypt, angalia historia. Na Egypt pale hawakuwepo Waarabu kipindi hicho, walikuwa ni weusi kama sisi, ndio walikuwepo wako pale. Lakini kuna mpango ukaletwa ili kwamba kudidimiza hii nguvu ya Kiafrika. Kwa hiyo wakamchukua Mwafrika, wakamchukua na mtu mzungu, wakawakutanisha pamoja, ndio tukaanza kuja kupata hata watu wa asili ya Kiarabu ya nini, wakaja wakatokea baadaye. Sio nani, yani haya mambo yako ndani, haya mambo yako kwenye historia yako wazi. Hakuna kitu mkoloni alichokileta Afrika zaidi ya ukoloni. Civilization ilikuwepo, barabara zilikuwepo, dhahabu zilikuwepo, utajiri ulikuwepo. Alipokuja mkoloni akachukua vyote na akachukua hadi Waafrika akawapeleka kwenye nchi zao ili watumike huko na wapeleke vitu huko. Tea wakoloni walienda huko nani? Walienda India. Leo tea ukienda England ndio wanasema tea ni ya England. Hamna, tea ni ya India. Wakoloni walienda kule wakaiba wakachukua. Coffee leo wanasema ni United States, Starbucks. No, coffee iligunduliwa Afrika, Ethiopia mara ya kwanza kabisa. Long time ago hapa Afrika. Utaniambia nini kuhusu Afrika? Africa is the beginning of mankind. Kila kitu kiko hapa. Tushindane kwa nguvu ya hoja. Lakini nao shindana kwa nguvu ya hoja. Yani sio, umeelewa? Kwa hizi, yani Afrika lazima tufike hatua tushindane kwa nguvu ya hoja, tusitumie mabavu. Ukiona mtu anatumia mabavu, ukiona mtu anatumia ubabe, ukiona mtu anatumia matusi, ameshindwa nguvu ya hoja, ameshindwa kutafakari, ameshindwa kufikiri, hajui vitu. Sasa hapo nazungumza kwenye context nzima na impact tunayoona Afrika ukisimama na ukizungumza, yani ni nguvu ya hoja. Hoja hamna tena.
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mwenendo wa Afrika, nchi nyingi sana za Kiafrika jinsi tulivyo, tuna consume sana. Sasa hivi dunia imebadilika, unajua Afrika ya zamani sio Afrika sasa hivi. Tumekuwa tuna consume sana teknolojia ambazo sio za kwetu. Sasa hivi kuna ujio wa AI na vitu vingine, teknolojia nyingi sana. Afrika tuna consume au tuko, unadhani ni vizuri sisi wenyewe nchi za Kiafrika kuendelea kuenenda na haya mabadiliko ambayo yanaendelea kutokea, kwa mfano kama hivi ujio wa AI na vitu vingine, hizi teknolojia?
Yeah. Unajua ni kweli Afrika iko nyuma sana kimaendeleo ukilinganisha na hizi nchi za Western countries. Ni muhimu kujua teknolojia kwa sababu ndio dunia tunayoishi sasa hivi. Na Waafrika wengi bado yani hatujaanza kuvumbua vitu vyetu wenyewe. Yani kila system tunazotumia ni yani sijui tumefikaje hapa, kwa sababu sisi ndio tulianza kuvumbua vitu long time ago. Mkoloni akaja, alipokuja akachukua everything. Ethiopia kule akachukua vitabu vyote, science, medicine ilikuwa imegunduliwa nani, Egypt medicine kabla hao watu wanaosema waliogundua miaka walikuja gundua miaka 100 baadaye, baada ya wa Egypt, Black Egyptians waligundua long time ago. Angalia zile pyramids. Science, hao wazee Ethiopia kule waliandika vitabu kwa language inaitwa Ge'ez. Hii Ge'ez ni alphabet za Kiafrika. Achana hizi alphabet tunazotumia kwa Kiswahili, tunatumia alphabet za Kilatini, sio hizi lugha nyingine, ila hiyo Ge'ez ni alphabet za Kiafrika originally from Ethiopia. Waliandika hivyo vitabu ambavyo Waitaliano waliofika wakaviiba, wakavitoa kwenye ile museum. Mimi nimeenda hadi kwenye hizo museum, wakaviiba, wakaenda navyo Italy, wamevificha kule, wanajaribu kuvitranslate na ndio wanaleta kama hivi vitabu vya sayansi, vitabu sijui vya solar, vitabu wanasema tumegundua hivi, ila babu zetu waligundua miaka mingi iliyopita. Ila sasa hivi nashangaa tumekaa kizembezembe sana Afrika. Yani tumekuwa mayai mayai. Tunajua yani tunadhani kwamba Afrika hatuwezi chochote, Afrika ni maskini. No, when you look at the history, Africa were there. Na hicho ndicho ambacho ndio maana watu kama sisi ni target. Sasa sadly, yani sisi ni watu target Kwa wao au Western world hawataki sisi tuongee tunavyoongea, lakini hata nyumbani pia hawataki tuongee tunavyoongea. Lakini hii ni kwa ajili ya ukombozi wa kifikra wa Mwafrika ili ajue ni nani na yeye ametokea wapi na yeye ana nafasi gani. Kwa hivi vitu ni vizuri kuvifahamu, lakini tusiishie hapo, tuendelee kugundua vitu vyetu wenyewe. Tuangalie system gani inafanya kazi kwetu sisi wa Afrika leo. Kama Afrika tuko nyuma kimaendeleo kuliko hao, ndio kuna AI, kuna nini. Sio lazima tuadapt hivyo vitu as soon as possible ili tuendane na ulimwengu. Tunaweza tukaendelea kutumia issue zetu wenyewe ambazo zinatusaidia sisi kwa ajili ya maendeleo ya ufahamu wa Mwafrika, ili Mwafrika asiwe kilema kwenye ufahamu. Sababu anajua Mwafrika ishakuwa kilema mwenye ufahamu ameshindwa. Hizo nchi hizo ambazo wanagundua hivyo vitu, black people ni wengi ambao wanagundua hivyo vitu. Nenda United States, angalia wale wana music wote, sijui entertainment imeshikwa na black, our fellow brothers and sisters Africans, imeshikwa na wao. Wanafanya vitu vikubwa, magunduzi, wana science. Mimi huko Korea nimeondoka, nimewacha Waafrika wengi sana, Watanzania, Waafrika wengi wanafanya kazi kwenye makampuni ya Korea, wanagundua vitu vingi, ndio wanaoendesha hizo nchi.
Ila hawapewi credit.
Ukienda UK, more than 30% ya UK doctors wanatokea Nigeria. The same thing to United States. Daktari, ila kule Nigeria kuna hospitali watu wanakufa, hapa Afrika hawana madaktari. Madaktari wengi wapo huko wanafanya kazi. Wanalipwa hela nzuri. Hapa nyumbani hakuna mafao kwao, wanaishia huko. Sisi tunasema hatuna madaktari, hospitali zina madaktari, sio hatuna walimu. No, tuna watu very smart. Sema system tu haiwakubali hao watu wakirudi nyumbani, kwao wanaishia tu kukaa huko, kuendelea na maisha yao, waendelee kula bata huko. Alafu huku tunakaa tunayoyoma yoyoma. Mambo ya ovyo kabisa.
Hakuna wakati ambao ulikuwa uko very productive. Very productive kama wakati ambao upo gerezani. Uliwahi kusikika ukisema kwamba umeandika vitabu zaidi ya vitano. Mi binafsi nimekuwa na wewe, ulikuwa na plani za kuandika kitabu, lakini sikuwahi kuona. Of course uliandika, ulikuwa unaishia njiani. Lakini ndani ya mwezi mmoja ambao upo gerezani, ukautumia very effectively, ukaandika vitabu zaidi ya vitano. And right now unaenda kuzindua kitabu cha Free Mind, Free the Future.
Builds a Free Future.
Kwa nini huo muda wote, huo muda ambao upo gerezani ndo ulikuwa ni very productive kwa wewe? Na kwa nini out of 5 books unaenda kutuletea hicho cha Free Mind, Free the Future?
So unajua, watu hawajui, isolation huwa inaweza ikamsababisha mtu agundue vitu ambavyo hakuwahi kuwa navyo. Na isolation inamsababisha mtu afikirie vitu vingi sana akilini. Ukishakuwepo upo kwenye eneo lile lile kwa muda mrefu, you can either, unaweza ukawa sio productive kabisa, uko depressed. Ni mtazamo, ni mindset. Au unaweza ukawa very productive, ni mindset. Kwa mimi nilipoingia, kiukweli niliona tu kama nipo boarding school, kwa sababu nimesoma boarding school. Unaona? Tofauti tu ni kwamba hauko huru, ila ni kama boarding school. Na nilikutana na watu pale ndani ambao walinisaidia sana. Yaani ilikuwa ni rahisi kuingia katika ile system na kusurvive. Sijawahi kuongelea ya mambo. Alafu ndio nafunguka kwa mara ya kwanza. Anyways, sitaongea kindani zaidi. Lakini mimi nilipoingia, mindset yangu mimi, kwa sababu hauna simu, hauko huru, the only thing you have is time. And I know time is life. If you waste time, you waste your life. Umenifungia ndani, I'm not going to waste this time. I will make this time count. Siko nje sifanye biashara. Siko nje siongei na wazazi, situmii simu, situmii internet. Niko hapa ndani masaa 24/7. By the way, sio one month, ilikuwa siku 35.
More than one
Umeona, eh. Kwa hiyo sasa nikasema I will make this time count. Sitapoteza muda. Sitapoteza muda kwa sababu time is life. I will never lose my time. You will never waste my time. I shall never waste my time. Kaanza kuandika. Andika, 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 andika. Nadhani wale watu ambao nilikuwa nakaa nao walikuwa wanajua, kwa sababu kila jioni usiku tukishaenda tunaenda kulala, mimi nilikuwa nakaa pale hata masaa, nipo na kidaftari changu tu naandika, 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 ideas zinakuja. Nilikuwa napata mafunuo ya ajabu, yani hii free mind builds free future. Yani kuna mafunuo ya kuhusu freedom Ambayo hata sijaandika kwenye hicho kitabu. Yani labda sijui itakuwa nimeingia. Yani nilikuwa nimekaa tu siku moja, alafu nafikiria, nasema hivi, uhuru maana yake ni nini? Kwa sababu mimi sina uhuru hapa. Uhuru ni the most important thing. Yani uhuru ndio kitu pekee ambacho mwanadamu anakihitaji. Sio hela. Pale hela haina thamani, mwanangu. Pale hata chakula hakina thamani. Pale kitu pekee kina thamani ni uhuru. Sasa uhuru ni nini? Kwa hiyo hata hivyo hayo mafunuo niliyopata hata sijaandika. Lakini anyways, kwa hiyo nimeandika vitabu nadhani ni vitano na vingine nadhani vitaendelea kuzaliwa. Kwa hiyo hii itakuwa ni series. Nimeanza na hiki kwa sababu hiki kina deal na mindset.
Oh, yeah.
Hiki kina deal na mindset. Wanasema Waafrika wakinielewa, yani hichi kitabu wakichukua kikisoma wakinielewa, Africa shall never be the same again. Sio Afrika tu, yani wewe kama mtu binafsi ukishika hichi kitabu ukakisoma na ukakielewa, viongozi wakishika kitabu wakakisoma na wakakielewa, wazazi in education sector, economic sector, ukishika na ukaelewa, gharama ya hichi kitabu ilikuwa ni mimi kutokuwa na uhuru.
Kutokuwa na uhuru.
Yeah. Na hauwezi kujua uhuru una thamani gani mpaka siku uhuru wako umefanyaje? Umechukuliwa. Sasa uhuru wa mwili ndo huo ambao ulitokea, lakini kuna uhuru wa kifikra ambao unaweza ukawa, mimi nilikuwa niko kule ndani lakini nilikuwa niko very free kwa sababu ya mindset. Yaani unafungiwa kama hivi unafungiwa, lakini kama mindset yako wewe uko free, yani nifunge as much as you want. Nifunge. Ndio maana sasa ni hadi nilielewa kwa nini Mandela alikuwa yuko willing kukaa miaka 27 gerezani.
Oh, yeah.
Na alikuwa na tabasamu tu.
Oh, yeah.
Mimi wewe unafahamu, ulikuja kule kuniona mara nyingi. Mara watu waliokuwa wanakuja kuniona wengine walikuwa wanalia.
And by the way, ulinifanya mpaka na mimi nikadondosha machozi.
Ila wakiniona mimi natabasamu. Mwanaume mzima unalia ovyo. Ila mimi nilikuwa nikitokea niko hivi, watu wanashangaa.
Ulinitoa machozi like.
Watu walikuwa wanakuja na wanasema, mwanangu, wewe unawezaje ukafurahi? Unajua kwa nini? Kwa sababu mimi mindset yangu mimi niko huru. Kwa yani ukiniwekea kwenye chumba, kwanza ndio umenisaidia mimi niandike vitabu. Kwa hiyo nilikuwa siwezi kuandika ila sasa ndio nimeandika.
And by the way, wakati ule kipindi kile kuna okay, sijui nisemeje, lilikuwa likitajwa jina lako, kuna upepo fulani hivi ulikuwa unazizima. Wakati ambapo Watanzania wengi sana walikuwa wanatamani kukuona ukiwa umetoka nje. Watanzania wengi sana ambapo walikuwa wanaomba, wengine walikuwa wanakesha ndugu yangu, wanaomba kwa maombi, na mimi nikiwa ni miongoni mwao. Wanatamani Mika Chavala aweze kutoka nje. Lakini wewe ulisikika ukiwa unasema that was the moment ambao hukutamani kutoka nje. Kwa nini ulikuwa hutamani kutoka nje?
Yeah, ni very weird. Yani wakati wa kwanza nilipata shida kidogo nilipofika kwa sababu ya ile adjustment. Ila nakumbuka sijui ilikuwa ile tarehe 25 mwezi wa 11 wakati tumerudishwa sasa ndani. Wengine wameachiwa, sisi tumerudishwa. Siku ile of course ilikuwa ni ngumu, lakini baada ya pale, yani niliporudishwa, kwa sababu nilikuwa naamini siku ile natoka. Kwa hiyo niliporudishwa ndani, I was very relaxed yani. Nikawa yani nimekubaliana na hali. Hapo nishaanza kuandika kitabu zamani. Yani ndani kwa niko sawa, siku ile nikajua sikutoka. Anyways, nimeumia siku ile nikauliza. Kwa sababu siku ile nimeumia, wenzangu tuko na wana pale ndani, wengine walikuwa wanalia sana. Wanasema, mimi nimefanya nini Mungu? Kwa nini haya yananitokea? Tumekaa pamoja pale. Tupo kama 12 hivi. Mwanangu nilisimama nikaongea nao. Nikasema, wewe wanangu sikilizeni. Nikapiga ka speech pale ambako sitakasema. Nikasema wanangu sikilizeni. Oya, sikiliza mwanangu. Sikiliza. Yani kama unalia mwanangu lia. Yani lia sasa hivi, ila tukitoka hapa machozi yaishi. Au yani kama wana wanasikiza hii wata confirm. Kwambia yani lia. Yani mwanaume sio kwamba hutaki kulia, lia. Unajisikia uchungu lia, lakini tukimaliza hapa chomoka mwanangu, tuendelee na maisha. Tuendelee na maisha. Hii kitu mimi nilipofika mara kwanza niliambia, niliomba, nikasema you were meant to break me but I'm going to break you. Yani nilimwambia prison, yani niliambia gereza kwamba uliwekwa ili univunje mimi, ila mimi ndaenda kukuvunja wewe. Very simple. Na Mungu akanipa neema. Kwa hiyo niko pale
na watu zaidi ya wangapi wakaokoka?
Watu zaidi ya 20 waliokoka. Sasa mimi nilikuwa niko kwenye mission pale. Kwa hiyo yani unaweza ukanitoa Unanipeleka pale, ila bado mimi nipo kwenye mission kule. Kuna nafsi 20 pale zimempokea Yesu sasa. Kwa nipo kwenye mission. Kwa popote pale, yani popote pale nitakapoenda mission lazima itaendelea. Mimi nishasema hata siku mimi Mungu ameniita niko ndani ya kaburi. Yani mle kaburi langu litazungumza. Mission yangu itaendelea kuwepo. Yani maneno haya ambayo nazungumza yataendelea kusema, yataendelea kuzungumza. Na kaburi litazungumza. Yani watu wataenda wataliangalia kwamba hapa bwana kuna mtu anaitwa Mika Chavalla amelala hapa. Alafu akizungumza wanasema, huyu jamaa aliwahi kusema hivi, aliwahi kusema kile, aliwahi kusema kile, aliwahi kusema kile, alisema na kile. Mission inaongea. Popote nitakapoenda, mission lazima ifanyike. Maisha lazima itende kazi.
Na mimi ni shuhuda wa hilo jambo. Ukiwa haupo, sauti yako inanijia. Kiragazi. Kiragazi.
Ulinichekesha sana, ulinichekesha ulivyoniambia ile story mwanangu.
Unadhani una deni na Watanzania?
Yeah, kubwa.
Oh, yeah.
Kubwa sana. Yaani nimejua, yani nimejua. Kimsingi sasa hivi najua kwamba watu waliniombea sana.
Sana, sana.
And people they wished good for me. Yani waliomba sana.
Sana.
Kwa hii ngoma ndio ujue kwamba hii ngoma yani haikuwa personal. Hii ngoma ilikuwa ni ya kiroho sana. Haikuwa personal. Yani mimi sio kama nilienda kule kwa sababu watu walikuwa wananichukia sana. Hamna. Yani ndio maana mimi mwenyewe siwezi kuwachukia. Yani siwachukii hao waliofanya kwa sababu hii kitu haikuwa personal. Hii kitu yani ilikuwa ni lazima itokee.
No, of course.
Na mimi nilikuwa najua lazima itokee. Wewe unajua nilishaisema hii mwaka 2023 wakati nipo Ethiopia. Ila sikujua tu kwamba itatokea Tanzania. Nilijua itatokea sehemu nyingine. Nilijua tutakamatwa sijui huko na Wamarekani huko na wapi, sijui hivyo. Ila sikuwahi kudhani kama itatokea nyumbani. Kwa hiyo nothing personal. Ndio maana yani sijawahi kusema kitu chochote kibaya, sijawahi kumchukia mtu yeyote. Ndio maana hadi wakati fulani wale vijana wale wa miaka 17 walivyokuwa wanafanya vizuri nimeisherehekea Tanzania. Sasa mimi naipenda nchi yangu. Nawapenda watu wangu, nawapenda Watanzania, mimi ni mzalendo. Kwa hiyo naona deni kubwa sana kwa sababu hata naamini hata hao wengine ambao walifanya manini decision ya kuniweka, naamini pia hata wao walikuwa wananiombea kwa siri, wanasema Mungu mkumbuke huyu kijana. Kwa hiyo tumefanya ila tumekosea sana, mkumbuke. Yaani naamini wapo watu ambao walikuwa wananiombea kwa sababu sinaongea nao hata baada ya kutoka.
Moja ya matarajio makubwa sana ya Watanzania wakati unatoka nje, wakati unatoka gerezani, walikuwa wanaamini ya kwamba Mika direct anaenda kujiunga na chama cha siasa fulani. Lakini ikawa tofauti. Na nadhani, sina uhakika, kuna baadhi ya wanasiasa maybe walifika kwako wewe wakikuhitaji wewe kwenye chama chao uingie katika siasa rasmi. Lakini mpaka sasa hivi Mika anagoma hata kujitambulisha kwamba yeye ni mwanasiasa. Kwa nini?
Umetoka mbali sana mwanangu. Umetoka mbali sana sana.
Kwa nini?
Wow. Unajua ndio maana nimesema kuhusu uongozi, nimeongea vizuri sana kwamba uongozi sio umaarufu. Watu wanachanganya uongozi na umaarufu. Yaani ukishajulikana mtu anataka kuwa kiongozi. Ndio unapata watu wa ajabu sana kwenye nafasi za uongozi. Yaani ukienda bungeni unapata watu wa ajabu sana. Watu hawafanyi chochote, wanasinzia tu. Hakuna matokeo yanayotokea. Achana wale wanaotoa matokeo. Sababu unaweza ukawa ni maarufu na unatoa matokeo. I salute you. I'm with you. Unajua kwamba huyu mtu anakea kuhusu watu. Unajua? Ila kuna wale wengine ambao yani ukishapata yani umaarufu ni uongo. Yani hii mindset sijui imetokea wapi Afrika. Kwa hiyo sasa watu of course walikuwa wanategemea hivyo kwa sababu ya labda kariba yangu, jinsi nilivyo, vitu ambavyo naongea, vitu ambavyo naamini kwamba huyu jamaa anafaa kuwa kiongozi. Lakini mimi siwi kiongozi kwa sababu watu wanajua kwamba mimi nafaa kuwa kiongozi. Ila nakuwa kiongozi sababu Mungu amenituma mimi niwe kiongozi. Na mimi uongozi wangu sio lazima niwe kwenye seat, sio lazima niwe na chair. Ndio maana mimi sasa hivi ni kiongozi. I'm a leader. Sina kiti, sina chama, siko kwenye nafasi ya serikali au nini, chama cha siasa, lakini mimi ni kiongozi. Kuna watu wananisikiliza, kuna watu wanajifunza kwangu, kuna watu wananifollow, wananifuata, kuna watu wana apply philosophy ambazo ninaamini. Yaani mimi sasa hivi siko Mika mmoja. Mika wakati naingia gerezani mengine nilikuwa niko peke yangu, lakini sasa hivi kuna more than 100,000 other Mikas ambao wanaamini katika kile ninachokiamini. Sasa huo ndio uongozi. Uongozi is all about influence.
It is all about influence, positive influence ambayo inakutoa wewe kwenye ramani na waweka wengine kwenye picha. Kwa of course, yani hayo mambo yote uliyosema yametokea na yanatokea. Mpaka jana nilikuwa napitia DM zangu nikaona DM fulani ambayo sitataka kuzungumza, lakini hayo mambo yanatokea, lakini mimi kama itatokea siku nitakuwepo, yani Mungu lazima aseme kwa Mika sasa ni wakati nitakuwepo. Ila yani najua uongozi ni mzigo. Najua. Ndio maana siwezi kukurupuka. Uongozi ni vita, najua. Ndio maana siwezi kukurupuka. Lazima Mungu aseme. Na uongozi ni wito. Uongozi sio umaarufu. Msichanganye kabisa vijana sasa, msichanganye kabisa uongozi na umaarufu, kwa sababu una kajina.
Tumia kamera hii.
Yes.
Face them.
Yani kwa sababu una kajina, una sijui milioni 1 followers, sijui milioni 2, milioni 3, unadhani kwamba wewe ni kiongozi.
Oh, yeah.
Uongozi ni zaidi ya kuwa na followers. Uongozi ni zaidi ya kuwa na jina. Uongozi ni zaidi ya kuwa na umaarufu. Uongozi ni zaidi hata kuwa na influence. Sasa mimi hiyo kauli ndio ninaisema, lakini pia yani kwa upande mwingine it's not just about influence. Kama you have influence but you don't have impact, what is there? Everything stands and rise. Everything falls and rise on leadership.
On leadership.
Kwa hiyo usi confuse. Unaweza ukawa hujulikani na mtu lakini wewe ni kiongozi. Unaweza ukawa hauna umaarufu wowote lakini wewe ni kiongozi. Kwa hiyo mimi ni kiongozi japokuwa sina kiti. Mimi ni kiongozi. Na wewe unayenisikiliza unajua kabisa mimi ni kiongozi. Na unanisikiliza na unanielewa na unanikubali. Sasa uongozi nini tena? Yaani kwamba nikaa kwenye siti tu ili nipokee salary na nini? Mpaka sasa nasema kuna watu mindset zao zinabadilika kupitia hivi nao visema. Huo ni uongozi. Sihitaji kupokea mshahara wa kiongozi, sihitaji kukaa kwenye ofisi na AC nini, no, nahitaji tu simu yangu, nahitaji kamera yangu, nahitaji mic yangu kubadilisha Afrika. And that's what I'm doing.
Wow. Man, I think we are out of time. Si ni kweli? Yeah, I think we're mpaka sasa hivi out of time. Kwa ku wrap up the podcast, nitakuuliza maswali yangu ya mwisho ambayo ni rapid fire question, ambao utabidi uchague swali jibu moja kati ya haya mawili ambayo nakuuliza.
Okay.
Fedha au ushawishi?
Favor au ushawishi?
Fedha au ushawishi?
Ushawishi.
Afrika au Magharibi?
Afrika.
Afrika.
Always.
Maono au utekelezaji?
Okay, huwezi kutekeleza kama hauna maono.
Haya.
Ila ukiwa na maono unaweza kutekeleza. Kwa hiyo, yeah, nitaenda maono.
Maono.
Yeah.
Vitabu au uzoefu?
Unamaanisha nini unasema vitabu?
I mean, kusoma vitabu or experience? Uzoefu wa kitabu.
Uzoefu, experience.
Uzoefu.
Yeah.
Raisi au mjasiriamali?
That's a good question. Unajua kuna vitu vingi sana navifikiria. Au inabidi tu nijibu tu bila kuelezea.
Yes.
Mwanangu, yeah, lazima nielezee kitu. Unajua, okay, ngoja nielezee kidogo tu. Rais unakuwa una nafasi ya ku-impact watu wengi kwa mara moja, yani ku-affect maisha ya watu wengi kupitia hiyo. Ujasiriamali una uwezo wa ku-affect, lakini sio kwa kiwango kama hicho cha nani, cha rais.
So
na sasa hivi nafanya ujasiriamali. Yeah.
So ujasiriamali.
Next question.
Imani au mkakati?
Imani.
Faraja au kusudi?
Kusudi.
Urithi au mafanikio?
Au urithi. Urithi.
Oh, urithi.
Urithi. Yaani ni kama vile mimi leo ninachokifanya nimerithi kutoka kwa babu zetu. Hamna kitu kipya ninachokifanya.
All right.
Yeah.
Mika Chavalla. Miaka 100 ijayo ambapo nina imani kwamba mimi na wewe tutakuwa hatupo duniani.
Na mwanangu mimi naweza nikawepo. Tena naweza nikawepo hivi hivi mwanangu. Yaani, kama sijamaliza kusudi, lakini.
Kama utakuwa haupo, Unatamani kizazi kijacho kikukumbuke kwa yapi?
Sawa.
Kukumbuke kwamba Mika alikuwa ni mtu wa aina gani? Mika ni nani?
That's a good question. Kwamba Mika alikuwa ni mtumishi, Mtu ambaye alitumika, alilitumikia kusudi lake katika wakati wake, katika zamu yake.
Mtumishi.
Hakuogopa, hakuyumbishwa, hakusimamishwa, hakutishwa. Aliamini anachokiamini na alifanya kazi usiku na mchana kuhakikisha lile kusudi alilopewa linawasaidia watu wengine, linatimia. Mtumishi.
Wow. Thank you so much, Mika Chavalla. Asante sana, asante sana kwa kukaa na mimi na kuongea na mimi.
Appreciate.
Thank you so much, my brother.
Sana. Nashukuru.
Yeah, Yeah.
Asante sana. Hongera sana.
Hope to see you next episode.
Till next time.
Thank you so much.
Appreciate.
Oh, yeah.
Ah, Jesus is Lord.
Jesus is Lord. Jesus is God.